Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tunawatafuta na tutawashughulikia watu wote ambao wanajihusisha na vitendo vya namna hiyo ambayo sio maadili ya mila za Kitanzania.
Ilikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 15 2017, yani mwaka wa jana. Heka heka ilikuwa kubwa sana. Ni siku nyingine tena ambayo kesi ya Wema Sepetu bado ilikuwa ikiendelea ama kupamba moto, ikiwa ni baada ya kutuhumiwa kwa kosa la matumizi ya madawa kulevya aina ya bangi. Na tarehe hiyo Wema Sepetu aliripoti katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam na kusikiliza mwenendo wa kesi yake, na mambo yakaenda ndivyo sivyo, akaponea chupuchupu. Kwa maana mtu hajafungwa, lakini pia hajapata nafasi ya kupigwa fine fedha nyingi sana ambazo kiasi cha kwamba tungeweza kusema anashindwa kulipa fedha hizo. Huyu si mwingine ni Wema Sepetu, Wema Sepenga, mwigizaji maarufu mwenye mafanikio makubwa. Ifahamu hiyo kitu ambayo ilikuja kukiki kinoma noma, na ilikuwa ni katika kipindi kigumu sana kwa wale ambao walikuwa wanadhaniwa kwa namna moja ama nyingine wanatumia dawa za kulevya ikiwemo unga, miadarati, bangi na vitu mbalimbali. Ilisi ilikuwa ni kubwa sana upande wa wadada, lakini pia hata wanaume tulikuja kuona wengi zaidi, na mpaka sasa hivi tunaona wako wengi ambao ni victim, ambao washakuwa addicted, yani bila matumizi ya bangi, bila matumizi ya miadarati na unga, makokaini na vitu kama hivyo, hawezi kusurvive kivile, yani kwa raha mstarehe. Wapo wengi ukiwataja katika muziki wa Bongo Flava, lakini pia katika idara nyingine utaona wako wengi sana. Utawazungumzia kama kina Chid Benz, rapper kutokea Tanzania. Wapo wengine hatuna haja ya kumention, lakini kubwa tunazungumzia kwa Wema Sepetu. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao walihusishwa na hiyo issue, lakini back to the issue, kubwa zaidi ni yeye kufikishwa mahakamani. Ni ilikuwa pia katika mwendelezo, ilikuwa sio siku ya kwanza, mara kadhaa pia Wema Sepetu amekuwa akipelekwa katika mahakama ama akifikishwa katika vyombo vya sheria kujibu mashtaka ama jeshi la polisi ama mahakamani. Tafrani nyingi sana Wema Sepetu zimekuwa zikimkumba, na hata katika mitandao mbalimbali ya kijamii amekuwa ni mtu wa kutukanwa sana. By the time tunaona namna ambavyo anakuwa anakuja anatoa povu sana, na yeye pia na mwanadada Mange Kimambi kutokea Los Angeles Marekani ni watu wawili ambao ni mahasimu, ni miongoni mwa watu pia, kwa maana Mange hawamsemi vizuri sana Wema Sepetu kwa mambo mengi. By the time huwa anamsema vizuri, lakini mambo mengi ndio inakuwa hivyo. Sasa Wema Sepetu yeye anaishi na mama yake, na wote wanaishi katika nyumba moja, na mama yake ni mtu wake wa karibu sana, apart from kwamba ni mzazi wake, lakini ni miongoni mwa mtu ambaye amekuwa ni msaada mkubwa zaidi. Kwanza anampenda sana Wema kwa namna ambavyo tunaona maisha yake, lakini pia amekuwa anapigana naye, anahangaika naye katika kipindi kikubwa sana cha matatizo, kipindi cha shida, kwenye raha na tabu, wamekuwa wote kwa pamoja. Lakini issue ni kwamba Wema Sepetu ameonekana kama ni mtu wa kubadilika ama kutokubadilika, ama anafuata ushauri ama kutofuata ushauri. Kwa nini anaonekana kumsumbua sana mama yake? Kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye anafanya matukio ya mara kwa mara ambayo yanaonekana sio mazuri katika jamii. Lakini pia tunafahamu mama yake kama mlezi pia mzazi hafurahishwi na matukio kama hayo. Amekuwa mstari wa mbele sana. Kabla sijakuhusisha na tukio kubwa ambalo linaendelea kwa sasa, ngoja tukwambie namna ambavyo hata mafans wa Wema Sepetu hawapendezwi na taarifa za yeye kuonekana yupo korokoroni anafanya vitu ambavyo si vya kiungwana, vitu vya kuja sana. Tukizungumzia miongoni mwa nyota ama mastaa kwenye bongo filamu wanaofanya vizuri sana, huwezi kumwacha Wema Sepetu. Na hii ni baada ya siku chache ama miezi kadhaa imepita tangu kutunikiwa tuzo amini mwigizaji bora zaidi wa kike kwa mwaka 2018. Na hii ni baada tu ya kupewa tuzo ya msanii bora wa kike 2018 zilizokuwa zikitolewa na Sinema Zetu International Film Festival SZIFF zilizokuwa zikifanyika kwenye ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam hivi karibuni. Star Bongo Movie Wema Sepetu, Wema Isaac Sepetu, na sasa alionekana kunyakua mapene mengi sana, na mara tu baada ya tukio hilo bishosti huyo ajikuta akilamba dini nono la kusainishwa mkataba na kampuni mpya ya kusambaza filamu za kibongo ya Gusta. Lakini pia juu ya swala la kuogelea kwenye mkwanja, Wema Sepetu pia aliuliza swali hilo na akajibu kwamba anaishukuru sana kampuni hiyo kwa kuchukua kazi yake ya Heaven Sent na kumlipa donge nono, kwa maana mapene ya ukweli, jambo ambalo limemfanya Kuzidi kukaza buti ili kuendeleza kufanya vizuri zaidi katika tasnia ya Bongo Movie, na imempa pia heshima kubwa sana kwa sababu sio mara yake ya kwanza kupata tuzo kubwa, mafanikio makubwa kama hayo. Tunakumbuka pia mwaka 2006 alitajwa kuwa Miss Tanzania na ndipo ambapo maarufu wa Wema Sepetu ulianzia. Lakini pia wataalamu wa mambo walienda mbali zaidi kuchunguza tuzo ama thamani ya tuzo ya mwigizaji bora zaidi kwa mwaka 2018, wakabaini kwamba apart from, mbali na milioni 2 ambazo amezipata Wema Sepetu kwenye hiyo tuzo, ni kwamba dili kubwa ambayo imelilamba la kusambaza kazi za muziki, amini kazi za movie, ikiwemo pia na movie yake, ni kwamba dili ambayo lina pesa nyingi zaidi ni zaidi ya milioni 35 za awamu, yani kwa awamu ya kwanza pekee. Can you imagine kwamba katika raundi ya pili ni mapeni ya aina gani ambayo Wema Sepetu anaweza kayapata? Je, kwa sasa anaweza kayapata au anaweza siyapate kulingana na yale ambayo yanaendelea? Ngoja nikurudishe kidogo. Msanii wa filamu nchini Wema Sepetu amefikishwa mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam kusomea mashtaka yake yanamkabili kwa kusambaza picha zisizo na maadili kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Habari zinasema kwamba Wema Sepetu amefikishwa mahakamani na mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA. Na tunafahamu kwamba hivi karibuni Wema Sepetu aliomba radhi mashabiki wake pamoja na Watanzania wote kufuatia kusambaza ama kusambaa kwa picha zake hizo ambazo hazina maadili zilizosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, ikiwemo pia WhatsApp na hata Facebook. Lakini kwambie pamoja na Wema kufikishwa katika mahakama Novemba 1 na kupelekea moja kwa moja akapelekwa katika chumba cha mahabusu. Lakini bado nikumbushe tu namna ambavyo amefika msanii huyo, ametinga mahakamani hapo akiwa ameambatana na polisi wa kike, anaonekana amevalia magwanda ya kitrafiki akiwa na amevalia pia Wema Sepetu miwani na ushungi wake kichwani. Lakini moja kati ya kosa ambalo linatajwa ni hilo, kuchapisha ama kutoa picha za ngono mtandaoni. Wema ambaye pia ni Miss Tanzania mwaka 2006 anashtakiwa chini ya kifungu cha sheria namba 14 kifungu kidogo cha kwanza B na kifungu kidogo cha pili B cha makosa mtandao, na baadaye makosa yametajwa ama yamesomwa kama jinsi ambavyo nimekwambia katika vifungu hivyo vya sheria. Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa serikali Mwanaamina Kombakono amedai mbele ya mahakama hakimu mkazi Maria Kasonde kuwa Oktoba 15, 2018 katika muonekano tofauti tofauti jijini Dar es Salaam, mshtakiwa Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram alichapisha picha za video za ngono, yani pornography. Hata hivyo, Wema ambaye ametinga katika mahakama hiyo amekana kutenda kosa hilo. Wakili anayemtetea Wema Simwanza Ruben ameiomba mahakama kumpatia mteja wake dhamana kwa kuwa shtaka linalomkabili mshtakiwa Wema linadhaminika, na pia kuiomba mahakama hiyo kumpatia masharti nafuu Wema Sepetu. Ni miongoni mwa maombi ambayo pia yametajwa na wakili wake, wakili mtetezi wa Wema Sepetu Simwanza Ruben. Na kukumbusha pia tukio hili linajiri siku chache baada pia ya Amber Rutty kuonekana katika video ambayo alikuwa anaonekana anafanya mapenzi, lakini pia Wema Sepetu the same issue na yeye pia. Lakini unapaswa kufahamu hivyo, na issue kubwa hapa ni namna ambavyo tunaona mama yake anavyomsumbua. Mama yake anaonekana ni mtu ambaye anampenda, lakini pia ukimwangalia Wema Sepetu namna ambavyo amepata mafanikio makubwa, hata mama yake pia anaishi maisha ambayo pengine anahitaji leo kula mboga aina fulani kwa sababu tu ya Wema Sepetu. Hivyo mambo yakienda kombo, Wema Sepetu akafungiwa kama hivyo, lungu limeshapita kwake, amefungiwa kwa muda ambao usiojulikana. Chama cha waigizaji katika wilaya Kinondoni kimemfungia kwa muda wa miaka 2, na tuliona hivi karibuni pia baadhi ya waigizaji wenzie kama kina Ray Kigosi, Vincent walihojiwa na baadhi ya vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo EATV, wakazungumzia jambo hilo kwamba Wema hapaswi kufanya vitu hivyo, anapaswa kufanya ushauri, kufuata ushauri, lakini si mara ya kwanza kufanya matukio ya aina hiyo na si mara ya kwanza kuomba msamaha. Anahitaji kujirekebisha. Kuna watu wengi zaidi ambao wako nyuma yake wanamwangalia yeye kama icon. Wewe unaona mama yake pia atakuwa katika hali gani kwa sasa hivi? Lakini pia neno moja tu kama ushauri kwa mama yake, Mama Wema Sepetu, katika kipindi hiki ambacho ni kigumu sana kwa Wema Sepetu, lakini pia ni kipindi kigumu kwa Mama Wema Sepetu. Unamshauri nini mama yake ambaye anaonekana kuwa anapata tabu sana? Ukiachia maoni yako chini ya video hii itakuwa ni jambo la kupendeza sana. Amsani yetu tunaitwa Madi Rashid.
Tusikie kauli yako kidogo.
No, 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 siongei chochote,
Ni mtoto wako, labda kauli ya kinidhamu kama mama.
siongei chochote.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.